Ebana, mastaa wamechachamaa kweli kweli kuonyesha mijengo yao mipya. Sasa sijui ni katika hali ya kutukosoa ama kukiri kwamba wamesikia ushauri wa mashabiki hivyo wameamua kulifanyia kazi. Unafahamu asilimia kubwa sana ya mastaa wako katika nyumba ambazo sizo walizojenga wao, na maanisha ya kwamba wamepangisha, wengine wamekodisha mjengo mzima na ishu nyingine kama hizo, kwa wanakuwa wanalipia kodi kwa mwaka, ilhali wana pesa na wanaweza wakajenga. Mara nyingi sana watu wanawashushia vipondo hawa watu, especially zile habari kwamba zikiwa zinasikika kwamba msanii fulani yeye anadai kodi, anadai nini na issue nyingine anadaiwa kodi ama nini. Kwa watu wengi sana huwa wanajiuliza mapesa wanayoyapata wanapeleka wapi, ama kuna raha gani kwenye nyumba hizo za kupanga pasi na kujenga nyumba yako mwenyewe uimiliki wewe mwenyewe. Ni kitu gani ambacho wanashindwa hawa watu? Maneno mengi sana yamekuwa hata yakitumwa ama yakimfikia Diamond Platnumz, msanii ambaye anajulikana kumiliki pesa nyingi sana, lakini hajajenga mijengo yake yote anayoishi ni ya kupangisha ama kukodisha. Je, pesa zake zinaenda wapi? Lakini kwa Diamond Platnumz yeye alishasema kwamba anajenga nyumba ya ndoto zake, na kama ni nyumba ya ndoto zake ina maana it's a process, sio kitu cha muda mfupi. Ina maana hapo ni kitu kinapikwa kwa zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili na kadhalika. Na kuna kipindi alisema kwamba tayari ameshaanza kuporomosha huo mjengo na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo bila shaka nyumba hiyo ikikamilika, basi hatutomwona tena Diamond Platnumz akiendelea kupangisha nyumba. Je, ama kukodisha nyumba ama kuishi katika nyumba za kupanga. Je, mastaa wengine nao vipi? Wema Sepetu naye ametujia kivingine vingine mwaka huu. Unafahamu mwaka jana kuna wasanii kadha wa kadha ambao walikuwa wanaonyesha mijengo yao. Kuna hata Faima naye alituonyesha kiwanja chake, kuna siku alionyesha site. Sasa sema shida ya wasanii sasa imegundulika kwamba wao wanajenga zile jengauza. Yaani kwamba wanajenga ili mradi tu ziwaingizie kipato, yaani kwamba wanazipangisha na sio kujenga ili waishi wao. Hapo ndipo kuna shida pia na watu wengi sana kutokea kuwasema. Faima kuna siku alionyesha kiwanja, lakini Esma Platnumz naye kuna siku alionyesha mji wake wa majengo kadha wa kadha, na comments zilikuwa zinaonyesha kama design fulani hivi ni nyumba ambazo atazipangisha. Kwa Diamond Platnumz naye tumemwona hivyo, kuna miradi ambayo anaisimamia mama yake. Mara nyingi sana tunamwona yuko site mara huku mara huku, nyingine zishakamilika, nyingine bado anaendelea kuzijenga. Unaona kabisa ni miji ama apartment ambazo zimekaa katika sehemu moja, ni za kupangisha. Sasa watu wanajiuliza kwa nini mnapangisha wakati nyinyi bado mnaishi kwenye nyumba za kupanga? Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Wema Sepetu bana ameshtusha mashabiki wengi, wao wamempa hongera japokuwa hawajui kama na yeye anajenga kwa kupangisha huo mjengo ama anajenga ili mradi aweze kuishi yeye. Katika Insta story yake ameshare posti kadha wa kadha, lakini pia hata kwenye Instagram page yake ameshare pia picha mbalimbali, ziko kama tatu hivi. Kuna hii moja aliandika, if we could listen to nature, January here I am, I sending them to the mother nature, let it rain, let it rain and let it shine, I'm doing it. Aliposti hiyo picha akiwa kama kwenye msitu fulani, vinaelekea hii ni sehemu ambayo watu hawajaanza kuchanganya changanya kujenga, ni mji mpya. Sasa sielewi ni wapi, lakini bila shaka ni hapa hapa Dar es Salaam, na ameegemea huo mti na bila shaka huko ndani ya kiwanja chake. Ameandika hivyo kwa maana kwamba if only we could listen to nature, na hivyo anakuambia January here, here I am, na anakuambia let it rain, let it shine, I'm doing it, kwamba amefanya, acha inyeshe, acha ing'are, lakini hapo anakuambia amefanya. Je, amefanya kitu gani? Kwenye comment huku watu wengi sana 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 wamecomment. Kuna huyu Mila Daya amemwambia ni kama I'm call hivi, lakini kuna Uncle Shamte aliandika golden heart. Wema Sepetu akareply kwa Uncle Shamte akamwambia uncle wangu wa gold kabisa. Uncle Shamte na Wema Sepetu ni watu ambao wana mawasiliano sana, wanawasiliana, naweza nikasema hivyo. Huyu mwingine akaja akacomment hapa akasema bado hajapatikana mwenye uzuri kama wako Wema, you are beautiful. Wengine huko wamesema waachie vijana hayo mambo, wewe ushazeeka tena. Wema Sepetu akamwambia mwehu, we mwehu, I am 23, kichwa kama njegere. Jibu hilo kwenda kwa Wema Sepetu. Sasa sijui mambo gani ya kupiga picha ama ni vipi, kwa sababu Wema Sepetu hapo ipo katika pozi la kutake selfie, alafu hapo amekaa msituni. Kwa hiyo Wema Sepetu ameamua Kumshushia hilo kama wewe ni mweu, niko na 32 utaniambiaje mimi tayari nishazeeka kichwa kama njegere. Huyu anasema binti wa utopolo huku stahili kuwa huko. Huyu anasema Wema Wema tupumzishe kipenzi, umedamshi baby. Huyu anasema rafiki, anyway, ngoja niachane na hizi. Lakini ukija kwa upande mwingine kuna picha nyingine ambayo ameishare hapa, yuko katika eneo hilo hilo la site akika vimoja vya maua. Nyingine akasema huu mti haukatwi ng'o, au unasemaje Martin Kadinda? Huu ni mti gani? Itakuwa ni mwarobaini bila shaka. Yes, kitu kama hiko. Kwa ameuegemea hapa na anakuambia kwamba huu mti haukatwi, anajaribu kumwambia Martin Kadinda kwamba huu mti hauwezi ukakatwa, hata kama wakija wakijenga hapo, wakiporomosha mjengo hauwezi ukakatwa. Kwenye Insta story sasa huku kuna huyu Martin Kadinda alimpost kwenye Insta story yake Wema Sepetu akiwa ameegemea. Sasa hapo ndo unaona vizuri kama ni site na nyumba tayari imeshapanda panda, na unaona kabisa kwamba tayari eneo lake ameshalizungushia fence, na hata kama hajamaliza nyumba lakini iliko ndani ya fence, na pia ndani mule amepanda. Haya ni mahindi ama mtama ama ni mpunga, I don't know, lakini kuna mimea ambayo inaonekana na kuna matofali hapo, kwa bila shaka yuko katika hatua nzuri ya finishing ama umaliziaji wa nyumba, kwa sababu kwa hatua hii aliyoifikia basi ni kitu kidogo sana amekibakiza. Iko wapi hatuelewi kwa sababu hajatagi location, kwa watu wa karibu yake ndo wanafahamu zaidi. Yeye Martin Kadinda aliandika tu una akili nyingi, I mean una akili nyingi Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu alichokifanya ni alireposti ile posti yake Martin, then akaandika sio nyingi sana nyumbu bwana. Ehe, kuna huyu mwingine. Kwa hiyo Wema Sepetu hapa akawa ana repost wale watu ambao wamekuwa wakimposti akiwa katika hiyo nature, majani mazuri kabisa kwenye miti ya kijani inaonekana, na picha zimetokea na mng'ao kwa sababu tu ile ya kijani. Unajua ukipiga picha yoyote kwenye huu uoto asili, kwenye hizi kijani kijani huwa inatokea vizuri sana. Huyu hapa akasema sweetheart wa taifa. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema, I mean alimpost akaandika Wema Sepetu. Ukija kwa upande mwingine hapa anasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe dadangu Wema. Yes, she the only woman I somewhat wish to be like you. Hawa ni marafiki zake ama ni mafans, wanasema just love you for free Wema Sepetu. Huyu anasema twiga yuko mbugani Tanzania Swirl. Ehe, Wema Sepetu kwa kweli twiga yupo. Anasema Mungu akutangulie dada yangu, ipo siku binadamu ataijua nguvu ya Mungu. Kwa hiyo huyu ni Wema Sepetu anajaribu kutuonyesha kwamba na yeye si haba. Wale ambao walikuwa wakimsema msema kwamba oh, Wema Sepetu unaishi wapi? Wema Sepetu mbona umepanga? Wema Sepetu mbona haujengi? Unafahamu Wema Sepetu pia ana mjengo kule Kijichi, lakini sio kwamba ameujenga, ni sehemu tu ambayo ameipangisha pia kwa ajili ya hivyo. Kwaona makazi kule na makazi sehemu nyingine pia. Kwa hii hatuelewi kama ni atamia hapo atakuwa akiishi yeye ama atapangisha kama wengine ambao tumeona wakijenga uza, yani wanajenga alafu wanaziuza ama wanajenga alafu wanazipangisha, wana invest ilhali wao bado wanakaa kwenye nyumba nyingine za kukodisha, sio mijengo yao. Je, bado wanazikusanya pesa ili mradi waweze kujenga nyumba kubwa za ndoto zao, ama ni kwa nini wao wanakaa kwenye nyumba za kupanga afu wanajenga nyumba wanazipangisha? Hilo swali inabidi tuwaulize wenyewe siku tukibahatika kuonana nao. Lakini kwa Wema Sepetu ametuonyesha hivyo, hatujui pia kwa upande wake hiyo nyumba ni ataishi hapo ama atapangisha, na hatujajua pia ni wapi. Wengi sana huwa si rahisi sana kutaja location kwa sababu kuna mengi, kuna mengine ya kuficha, lakini si haba alivyotushirikisha hilo, basi tunakaa tunajua kabisa kwamba Wema si kwa habari ya kiwanja tu, bali tayari ameshaanza kujenga mjengo wake na upo kwenye hatua nzuri tu. Mwingine ambaye aliwahi kutuonyesha mjengo yake ni Elizabeth Michael ama Lulu, naye ni kule Mbweni. Yeye alitagi kabisa kwamba Mbweni kule kuna mjengo wake ambao kipindi kile ulikuwa kwenye hatua fulani, kwa bila shaka sasa hivi utakuwa unamalizika malizika. Anyway, drop comment yako hapo na kipi cha kumwambia Wema Sepetu, lakini tusisahau kumpa hongera kwa sababu hiyo ni hatua kubwa sana mno. Kumiliki kiwanja na kujenga, kupandisha nyumba ni kitu kikubwa sana. Unafahamu namna ambavyo pesa zilivyokuwa, yani tuseme Yani tuseme, nisielewe nisemeje, lakini kwa upande mwingine mtu unaweza ukapata pesa na unaweza ukawa na kiwanja, lakini ile tu kujenga msingi. Kuna wengi sana ambao wanaishia kwenye msingi. Kuna wengine wanakuwa tu na kiwanja kinakaa hapo kinaotea majani mpaka mtu unasahau mpaka wako kulipo. Yani ile hali, yani ile process ya kuanza kujenga kupandisha hapa na hapa inakuwa da, mtu ukifikiria gharama na issue nyingine kama hizo, na sio wengi ambao wanapenda mafanikio yako, na ndio maana ukuta wengine wameishia tu msingi, hawaelewi namna ya kuendelea. Wakati walikusanya nguvu za kujenga lakini wakaishia kati. Naweza ikawa sio wao, mengi tu yanaweza yakatokea, kwa sababu binadamu hakuna mtu ambaye anapenda maendeleo ya mtu. Lakini Wema Sepetu katika hatua hiyo, basi tuzidi kumtia moyo na tuzidi kumwombea pia ili aweze akafanikishe jambo lake salama, na mwaka huu tuweze kushuhudia mengi kutoka kwa mastaa wetu, lakini pia hata kwa wewe ambaye unanisikiliza, nahitaji mwaka huu wa mafanikio kwako. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.